Kwa jina naitwa Mustafa Ali, ni Mtanzania halali kabisa ambaye ni mjasiriamali. Nimeamua kufanya shughuli ya ujasiriamali za kujiajiri mwenyewe, na niliamua kufanya maamuzi haya baada ya kuona harakati za upatikanaji wa ajira kidogo katika taifa letu zimekuwa ngumu. Kwa hiyo nikaona bora nijiajiri mwenyewe ili niweze kujikwamua kimaisha. Lakini hapo awali nilipokuwa nikifanya biashara zangu ndogo ndogo, nilikuwa nafanya mwenyewe nikajua kwamba niko sahihi na nini, lakini nashukuru kupitia shirika la TYVA ambalo limekuja, nimepata mafunzo. Baada ya kupata mafunzo nimeona mabadiliko ambayo nimeyapata kutoka pale awali ambapo kabla sijapata mafunzo na sasa hivi ambapo nimepata mafunzo. Nashukuru biashara zangu zinakwenda vizuri kabisa na mambo yanaenda vizuri. Na hapo awali nilikuwa nilikuwa nafanya biashara yani bila kujua kwamba nakosea. Lakini nilipokuwa nikifanya nilikuwa nafanya mara napata faida, napata hasara, napata hivi, biashara haisogei na nini. Lakini baada ya kupata mafunzo nikajikuta kwamba kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navikosea. Lakini baada ya kupata mafunzo sasa hivi nashukuru nimefanya maboresho katika biashara na nimeweza kumudu kufungua fungua na biashara zingine. Nashukuru sana, nashukuru sana shirika la TYVA, biashara yangu inakwenda vizuri na washukuru sana.
Hello, habari. Naitwa Juliet Sibuberwa na umri wa miaka 27, ni mjasiriamali. Nilipata mafunzo haya kupitia mradi wa YEID. Tulipata mafunzo ya ujasiriamali, jinsi ya kujitambua, utunzaji fedha, kutangaza biashara, uwekaji wa kumbukumbu na kadhalika. Baada ya yale mafunzo nilipata fursa ya kujifunza jinsi ya kutengeneza mafuta. Nikatengeneza haya mafuta. Kupitia yale masomo yakanifanya nikajua jinsi ya kujitangaza na kujiamini katika biashara. Natengeneza haya mafuta kwa ajili ya kupaka ngozi na nywele, lakini vile vile najipatia wateja wengi.
Okay, naitwa Method Peter Kutika, kijana wa Kitanzania kutoka Ubungo Kibo. Kipindi cha nyuma nilikuwa naendesha biashara yangu katika mazingira ambayo yalikuwa na changamoto nyingi sana. Lakini baada ya kupata mafunzo kutoka katika shirika la TYVA, biashara yangu imebadilika katika mazingira makubwa sana, katika ubora ambao haukuwepo hapo mwanzo. Nashukuru kwa shirika kutupa mafunzo sisi vijana, hasa katika biashara, katika kupata mafunzo mengi sana katika ujasiriamali. Na washauri vijana wanaposikia kuitwa hata kutoka katika shirika la TYVA, kuna mafunzo mengi ambayo yanatolewa hasa kutokana na ujasiriamali, hasa sisi wenye biashara ndogo ndogo. Biashara yangu imekuwa katika ubora kutokana na mafunzo ambayo nilipata kutoka kwa shirika la TYVA. Mpaka sasa biashara yangu inaendelea vizuri. Nashukuru sana shirika la TYVA na nawashauri vijana wajiunge na mafunzo kutoka shirika la TYVA kwa sababu wataboresha sio katika biashara tu, hata kupata mbinu za kupata biashara mpya, kuendesha biashara katika ubora, hata kupata mbinu nyingine za kuendesha biashara hasa hizi ndogo ndogo ambazo zinakuwa na changamoto kubwa sana. Na washauri vijana wapate mafunzo kutoka katika shirika mfano wa hili, maana wanakuwa wanapata vitu vingi vipya ambavyo vinaboresha hasa katika ujasiriamali katika taasisi ya TYVA. Nawashukuru sana, karibuni katika biashara yangu. Asante.